Tungenunua mechi zote na kupata magoli mengi. Angalia leo Azam amepata magoli 5. Yaani Azam uongozi wao uko vizuri sana, ndio maana anasema watu wananunua hata mechi. Hawa KMC hawana cha kupoteza kwa sababu nafasi yao ilipo ni nafasi nzuri. Matumaini ya nafasi ya pili kwa kweli mimi sijaona, kwa sababu wewe magoli mpaka sasa hivi tulikuwa tunapata magoli 5, mpaka sasa hivi magoli 8 jumla, tufunge goli 8 sio 9 tumpite Azam. Hebu niambie tutamfunga nani? Sisi tuombe dua, labda tuombe kwamba Azam atoe suluhu sisi tushinde, au Azam afungwe sisi tushinde, lakini uhakika wa nafasi ya pili sisi mpaka sasa hivi imetunyong'onyesha kupata kwa Azam kwa siku kama leo. Kulala kwa viongozi wetu wa Simba ndio wanasababisha mambo kama haya. Viongozi wamelala sana, sisi tunajitoa, sisi tunasafiri kila mikoa kwa ajili ya kuifuata hili gari la Simba, kuifuata Simba yetu. Lakini nashangaa viongozi wa kina Mangungu wamekaa pale mjini wanakula bata kwa ajili ya timu yetu ya Simba. Sisi tunahangaika. Mimi silipii usafiri nalipa kwa pesa yangu mimi. Kuingia uwanjani nalipa kwa pesa yangu mimi. Lakini hawa viongozi watuonee huruma. Tunaenda sehemu mikoa mbalimbali. Juzi tulienda Kagera na Simba. Kila mikoa sisi tunaenda, lakini nashangaa viongozi wanakaa wamebweteka tu pale pale ofisini Dar es Salaam. Wanabweteka kwa sababu gani? Mimi ukiniambia Chama ameshawaniwa na Yanga mara misimu mingapi?
Tarehe 26 mkataba wake unaisha, bado hajaongeza.
Sisi hatuangalii tarehe 26, tunakwambia Aza nani Yanga wameshamwania Chama misimu 4, sawa. Alipotoka kwetu akaenda Arabuni, alipotoka Arabuni akasema anamchukulia kule kule, lakini hawajamchukulia kule, ametoka kule akaja Simba na mpaka sasa hivi yuko Simba. Sisi nyinyi waandishi wa habari mnajua kudukua sana vitu kama hivyo, au mmetoka kwenye kwa Kibu Denis, lakini sasa hivi mmehamia kwa Chama. Sisi tunasema hivi, wachezaji wa Simba, ukiona Yanga amemchukua ujue ni matapishi, Simba kamtema. Sisi mimi naongea kama anavyoongea msemaji wangu Ahmed Ally. Ahmed Ally anawawekeni wazi sana nyinyi waandishi wa habari. Sisi hatuangalii propaganda za Yanga. Wamesema wataweka bango la Kibu pale Dar es Salaam, lakini imeshindikana. Umeona? Sasa wamehamishia propaganda kwingine kwa Chama. Chama yeye mwenyewe kwa kauli yake kwenye tweet yake alisema Simba ndio iliyomsababisha jina lake kukua hapa Afrika mpaka akachukuliwa timu zingine, sio Yanga. Kwa hiyo bado ana fadhila kubwa kwa Simba na atastafu Simba na tutampa.